Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Waasi wa Kihuthi wapoteza uwanja wa ndege wa Aden huko Yemen kufuatia mapigano makali na majeshi ya rais aliyeng'olewa madarakani. Wananchi wapinga mapatano yaliyofikiwa Ugiriki na Umoja wa Ulaya, huku waziri mmoja akijiuzulu kufuatia malumbano makali kuhusu swala hilo. Mipango ya maendeleo endelevu yazungumziwa huko Ethiopia. Je, miongo kadhaa ya misaada ya kimataifa imeweza kuleta mabadiliko yoyote barani Afrika? Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya kuvunja rekodi ya England, mchezaji chipukizi asema anafahamu uzito wa changamoto anayokabiliwa nayo, lakini yuko tayari kwa hilo. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Wapiganaji wa Yemen wanaosaidiwa kwa mashambulizi ya anga kutoka Saudi Arabia wamewatimua waasi wa Kihuthi takriban kutoka sehemu kubwa ya mji wa Aden uliopo upande wa kusini. Mashambulizi hayo mapya yakionyesha kufanywa na wafuasi wa rais aliye uhamishoni, Rais Abdurab Mansur Hadi, yalianza siku ya Jumanne, na kwa kile kinachoonekana kuwa kikwazo kikubwa kwa Wahuthi, wapiganaji hao wameweza kudhibiti miji mingi. Zuhra Yunus anaarifu zaidi.
Bila shaka yoyote, wiki hii kilichotakiwa kuwa hatua ya usitishwaji wa mapigano Yemen ulishindikana kabla hata ya kuanza. Siku ya Jumatatu, wapiganaji walio watiifu kwa rais aliye uhamishoni walianza mapigano dhidi ya waasi wa Kihuthi katika bandari ya Aden. Waliudhibiti upya mji muhimu sana magharibi tu mwa nchi hiyo, na siku iliyofuata katika shambulio la ghafla wakauteka tena uwanja wa kimataifa wa Aden.
المطار الآن هو تحت السيطرة تامة وكاملة.
Uwanja wa ndege sasa umedhibitiwa na wapiganaji wa kusini, na ushindi huu ni zawadi kwa mashahidi wote na waliojeruhiwa waliojitolea maisha yao katika mapigano haya.
ونتمنى النصر إن شاء الله، والنصر قريب إن شاء الله.
Wakati huo huo, mashambulio ya anga yaliyoongozwa na Saudi Arabia yanaendelea kuuponda mji wa Sanaa. Waasi waliuteka mji mkuu mwezi Septemba. Mwezi Februari, Rais Abdi Rabbuh Mansur Hadi alikimbilia Aden upande wa kusini, na mwezi Machi aliukimbia mji moja kwa moja. Iran inashutumiwa kuwaunga mkono waasi wa Kihuthi wanaojaribu kumpindua rais, madai ambayo Iran imeyakana. Kushindwa kusitisha mapigano kunaleta ugumu wa kufikisha vyakula vya msaada, mafuta na vifaa katika mgogoro ambao tayari ushaua watu 3,000. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Afrika unapeleka waangalizi wa haki za binadamu nchini Burundi kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa rais wenye utata wiki ijayo. Wakaguzi hao ni pamoja na kundi la wanajeshi na watachunguza madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na pia kuwapokonya silaha makundi ya wanamgambo nchini humo. Takriban watu 70 wamefariki dunia na zaidi ya 100,000 wameikimbia nchi tangu mwezi Aprili wakati Rais Pierre Nkurunziza alipotangaza mipango yake ya kugombea muhula wa tatu. Kitengo cha fedha cha Marekani cha kampuni ya Honda kimekubali kulipa fidia ya dola milioni 24 kwa wateja wake baada ya shutuma za ubaguzi wa kikabila dhidi ya wanunuzi wa magari. Idara ya sheria ya Marekani imesema tangu mwaka 2011 Honda imekuwa ikiwaruhusu wauza magari kuwatoza riba kubwa katika mikopo ya Wamarekani weusi, wa Hispania na wakopaji wa asili nyingine. Wamarekani weusi walilipishwa dola 250 zaidi kuliko wakopaji wa kizungu. Askofu mkuu mstaafu wa Afrika Kusini Desmond Tutu amelazwa hospitali mjini Cape Town. Familia yake imesema amekuwa akisumbuliwa na maambukizi ya mara kwa mara, lakini huenda akatoka hospitali hivi karibuni. Katika miaka ya hivi karibuni amewahi kulazwa hospitali akitibiwa saratani ya kibofu cha mkojo. Mapema mwezi huu yeye na mke wake walibariki ndoa yao miaka 60 baada ya kuoana.
Kumekuwa na malumbano makali ndani ya bunge la Ugiriki wakijadili kukubali au kukataa mkataba uliofikiwa Brussels kati ya serikali na Umoja wa Ulaya. Waziri aliyejiuzulu na ambaye alianzisha mazungumzo na umoja huo kabla ya kujiuzulu amefananisha makubaliano hayo na fidia iliyolazimishwa Ujerumani kulipwa kufuatia vita vya pili vya dunia. Sasa naibu waziri wa fedha amejiuzulu akisema hakubaliani na mapendekezo haya. Ali Saleh ana maelezo zaidi.
Wanayapinga mapatano wanayoeleza kama kifo cha Ugiriki. Hasira kwa kubanwa na wakopeshaji na kulazimishwa kukubali masharti walioyakataa katika kura ya maoni. Usafiri umekumbwa na migomo nchini kote. Biashara zimefungwa kwa kuhofia kinachokuja. Wabunge wa serikali ndio walioongoza maandamano dhidi ya kubana matumizi, lakini sasa ndio hao hao wanaoyapitisha. Lazima leo wapitishe marekebisho katika pensheni na nyongeza za kodi, lakini wabunge kadhaa wa upande wa serikali wataasi. Lakini ni vigumu kuwashawishi wanaopinga, wakati ni Alexis Tsipras mwenyewe alikiambia kituo kimoja cha televisheni kwamba alilazimika kuyakubali makubaliano hayo.
Και δεν θα δραπετεύσω τις ευθύνες.
Ninabeba kikamilifu jukumu langu kwa makosa yaliyofanyika na pia kwa kutia saini mkataba ambao sina imani nao, lakini nawajibika kuutekeleza.
Δεν θα δραπετεύσω τις ευθύνες, διότι αυτό που προέχει εκείνη την ώρα είναι να διασφαλίσω τουλάχιστον ότι
Na hata baadhi ya wakopeshaji hawaamini kwamba mkataba huu utaweza kutekelezwa. Jana usiku, shirika la IMF liliweka wazi lawama zake likisema deni la Ugiriki linaweza tu kudhibitiwa kwa kutoa misamaha inayopindukia kiwango kilichozingatiwa na Muungano wa Ulaya. Malumbano makali katika kituo cha redio ya chama tawala. Simu zinapigwa mfululizo, watu wakitaka kujua kuhusu hatua mpya za kubana matumizi. Wanaojibu simu hizo wamegeuka kuwa washauri.
Γενικά έχω τηλέφωνα που είναι αγριεμένοι, απογοητευμένοι, στεναχωρημένοι, φουντωμένοι, αλλά σήμερα τα τηλεφωνήματα είναι πάμε δυνατά να στηρίξουμε το έργο ενός νέου ανθρώπου.
Watu wengi wenye hasira na majonzi hunipigia simu. Wanahisi wamesalitiwa, lakini ni watulivu. Wanasema tusahau yaliyopita, wanamuunga mkono Alexis Tsipras kwa sababu ametupa matumaini.
Kuzituliza hasira kunasaidia, lakini Wagiriki wanatambua wanakabili mdomo wa bunduki, na kwa sasa nafasi ya kujinasua ni finyu mno. Ali Saleh, BBC.
Na muda si muda tutaangazia taarifa kuhusu safari fupi lakini pia ndefu, kwa maana ilichukua takriban miaka 10 kukamilisha. Safari hiyo ni ya sayari ya Pluto. Kaa nasi kujua zaidi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Wanamgambo wa Yemen wanaoungwa mkono na Saudi Arabia wamesonga mbele zaidi katika mji wa Aden dhidi ya waasi wa Kihuthi. Makabiliano hayo mapya yanalenga kuwafurusha kabisa Wahuthi kutoka mji huo wa Aden. Kumekuwa na malumbano makali katika bunge la Ugiriki wakati wabunge walipokuwa wakijadili masharti magumu ya mabadiliko yanayotakiwa na mataifa ya Muungano wa Ulaya. Waziri aliyejiuzulu amefananisha makubaliano haya na fidia iliyolazimishwa Ujerumani kulipa baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa naibu waziri wa fedha amejiuzulu akisema hakubaliani na masharti hayo. Kwa miaka 15 mataifa yamekuwa yakifuatilia mipango kabambe na ahadi za Umoja wa Mataifa kuhusu kuimarisha maisha ya watu maskini zaidi duniani kupitia malengo ya milenia, na mipango mingi imefanikiwa. Viongozi wa dunia, mashirika ya Umoja wa Mataifa, wataalamu wa mambo ya fedha na makundi ya watoa misaada wanakutana nchini Ethiopia wiki hii kujadili kanuni mpya ili kuimarisha maendeleo ya siku za usoni, mpango unaoitwa Malengo ya Maendeleo ya Milenia. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia, ni kitovu cha kile kinachojulikana sasa kwa ni pahala ambapo uchumi unakuwa kwa kasi kubwa sana, yaani unakuwa kwa asilimia 10 kila mwaka. Ni mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na janga la ukame lilitokea wakati ule.
Na hata mtu aliyeanzisha mpango wa msaada wa baa la njaa Live Aid miongo mitatu iliyopita, Bob Geldof, sasa anawekeza katika sekta ya mvinyo katika eneo hilo.
So he came and test 19 changes tremendously change fast.
Mabadiliko mengi na maendeleo yamekuwa kwa kasi kubwa sana.
Sometimes even I could not believe the things I see today is changing the next month.
Hata siwezi kuamini jinsi hali inavyobadilika mwezi hadi mwezi.
So I see in the country is being built.
Nchi inajengwa.
Lakini mwaka 84 kiasi cha watu milioni 1 walifariki kutokana na njaa kaskazini mwa nchi. Ukame unaendelea hadi leo, lakini umwagiliaji na mipango mizuri imefanya mabadiliko makubwa sana. Kitu kinachoshangaza zaidi ni tabia madaktari wazao wa Ethiopia. Wakati wanashukuru kupata misaada ya kigeni, lakini hawataki iwe ni kwa muda mrefu.
We are trying to make by ourselves.
Tunajaribu kujitegemea wenyewe.
I hope in this 5-10 years we will have our own every health facility.
Natumaini katika kipindi cha miaka 5 au 10 tutakuwa na vituo vyetu wenyewe vya afya.
Lakini kwa maskini unapungua kwa kasi kubwa hapa, kuna watu milioni 25 wenye mahitaji. Msaada kutoka nje bado unahitajika na pia una jukumu hapa. Mkulima Damase Maknoa hana shamba lake, familia yake imekumbwa na njaa, lakini msaada wa dola milioni 464 kutoka Uingereza kila mwaka kwa nchi ya Ethiopia husaidia kumlipa mshahara kwa kufanya kazi katika miradi ya ujenzi ambao husaidia jamii nzima. Kuna maeneo barani Afrika ambayo biashara inayotokana na misaada wa kigeni inaonekana kutokuwa na matumaini, lakini sio hapa. Wao wako thabiti na wana ari ya kutaka kuachana na misaada ya kigeni. Ni changamoto kwa bara zima la Afrika, kwa wale wanaohoji kuhusu faida ya misaada, maendeleo na jinsi ya kusaidia. Suluma Kasim, BBC.
Wanasayansi wa anga za mbali wanasema safari yao kuelekea sayari ya Pluto imefanikiwa, lakini haikuwa safari fupi, kwani ilichukua karibu miaka 10 kuzunguka takriban kilomita bilioni 5 angani. Hebu nikutembeze katika safari hiyo. Safari hii ilikuwa na nia ya kuutafiti mfumo wa jua kwa ukaribu zaidi, na tunaweza kuelezea mfumo huu kwa kuliweka jua hapa katikati na kuleta sayari nne ndogo ndogo ikiwemo dunia yetu. Hizi zinazunguka karibu sana na jua. Kwa mbali kidogo kuna sayari nne kubwa zaidi zinazojulikana kwa ujazo mkubwa wa gesi. Iliyo maarufu ni Zohali au Saturn na pete zake. Halafu mwanzoni kulia kabisa ndipo tunakuta Pluto ndogo iliyogunduliwa miaka 85 iliyopita ambayo inakamilisha sayari zote 9. Hivi ndivyo tunavyoona sayari hii ya Pluto, kwani mpaka sasa hakuna aliyeweza kuiona kwa karibu zaidi. Iko umbali wa maili bilioni 3 na ni ndogo mno kiasi cha kuitwa sayari mbilikimo. Na sasa imedhihirika kwamba Pluto ni sayari moja tu ya eneo kubwa lililoko nje ya mfumo wa jua ambayo ndiyo tumeanza kuijua katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mkusanyiko wa sayari ndogo ndogo na majabali ya miamba na theluji yanayojulikana kama ukanda wa Kuiper, maelfu ya mabaki yaliyosalia baada ya sayari kuundwa. Sasa chombo cha anga za mbali cha NASA New Horizons, baada ya kuzunguka dunia kwa takriban miaka 10, kimepiga picha ya haraka karibu na Pluto na hivyo kutupa mtazamo mpya wa anga hii iliyokuwa haijulikani. Naam, karibu kutoka Pluto. Baadaye kidogo katika habari za michezo, Super Eagles yapata kocha mpya baada ya Stephen Keshi kufukuzwa kazi mapema mwezi huu. Je, kocha huyu mpya ana kazi kiasi gani kwenye Super Eagles? Tutawaletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Mimi ni Kasim Kaira na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Usiondoke, nitarudi baada ya dakika 2. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Katika habari za michezo, uhamisho wa dola milioni 76 kutoka Liverpool kwenda Manchester City umemfanya kuwa mchezaji ghali zaidi kutoka England katika ligi kuu ya EPL. Bei hiyo bila shaka inamfanya mchezaji huyu atazamwe kwa karibu zaidi, na mwenyewe anasema hana wasiwasi. Sterling mwenye umri wa miaka 20 anasema kuna kila unachokitaka Manchester City kukukuza, kwa hiyo hakuna visingizio. Sterling alikutana na baadhi ya mashabiki baada ya kukamilisha mkataba wake wa miaka 5. Sasa ataungana na wachezaji wenzake katika ziara nchini Australia.
It's a good feeling, a really happy time for me and my family.
Najisikia vizuri sana na nina furaha, mimi pamoja na familia yangu.
I'm just glad it's over and done with, and I just can't really wait to get on the training field.
Ninashukuru sakata hili limefikia mwisho sasa. Nina hamu kubwa ya kuingia uwanjani na kuanza mazoezi.
Things have come really fast over the last couple of years, and I just had to learn how to take it in my stride.
Mambo yamekwenda haraka haraka sana katika miaka miwili iliyopita na imebidi nijifunze jinsi ya kukabiliana nayo.
But I'd never imagine to be at this point, at this age I am now, and breaking a British transfer fee.
Sikuwahi kuwaza kuwa katika umri huu ningekuwa hapa nilipo na kuweza kuvunja rekodi ya uhamisho.
Naam, Raheem Sterling hapo. Na Nigeria imemteua kiungo wa zamani wa timu ya taifa hiyo Sunday Oliseh kuwa kocha mpya wa Super Eagles. Oliseh anachukua nafasi ya Stephen Keshi aliyetimuliwa mwanzoni mwa Julai. Baada ya kuteuliwa, Oliseh amesema kwamba hii ndio kazi kubwa zaidi katika mpira wa miguu barani Afrika, lakini kwamba kwa ushirikiano wa wote Super Eagles wataweza kuwika tena. Oliseh aliichezea Nigeria mara 63 na kuisaidia kushinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1994 na dhahabu mwaka 1996. Mizozo ndani ya shirikisho la soka la Nigeria na matokeo mabaya yameleta tafrani katika soka la nchi hiyo. Oliseh anakuwa mchezaji wa nne wa zamani kuiongoza Super Eagles baada ya Austin Eguavoen, Samson Siasia na Keshi. Na tukitazama michuano ya CONCACAF, Jamaica wanaongoza kundi B wakielekea katika robo fainali baada ya kuizaba El Salvador bao 1-0 jijini Toronto. Costa Rica wanasonga mbele kwa kumaliza nafasi ya pili baada ya kutoka sare tasa dhidi ya Canada. Hata hivyo, Jamaica ambao hajapoteza mechi hata moja walimaliza wakiwa pungufu mchezaji mmoja baada ya Darren Mattocks kuonyeshwa kadi nyekundu. Jamaica sasa watakutana na Haiti katika robo fainali. Klabu ya River Plate tayari inasikia harufu ya kucheza fainali ya Copa Libertadores baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Guarani ya Paraguay. Nitakuonyesha magoli yenyewe katika mchezo huu wa duru ya kwanza mjini Buenos Aires. Baada ya mpira wa kona na wakiwa wamemsahau Gabriel Mercado alipachika bao hili la kwanza, na la pili unaweza hata kusema ni kali zaidi katika michuano hii mpaka sasa. Tazama jinsi Rodrigo Mora anavyomhadaa kipa Alfredo Aguilar kwa kudonoa mpira. Mchezo wa marudiano ni wiki ijayo nchini Paraguay. Na hizo mpaka sasa hivi ndizo habari za michezo. Na mwezi wa Ramadhani mwaka huu, mwezi wa mfungo kwa Waislamu, umekumbwa na mashambulizi ya wapiganaji wa Kiislamu katika maeneo mbalimbali duniani. Ufaransa ni nyumbani kwa jamii kubwa ya Waislamu barani Ulaya na pia imepatwa na mashambulizi hayo. Wengi wa Waislamu wa Ufaransa wanapingana na wenye msimamo mkali wa Kiislamu na wanasema Ramadhani ni wakati wa kuonyesha ukarimu na huruma. Zawadi Machibi anaangazia jumuiya moja ya Kiislamu inayoandaa futari kuwakarimu majirani wao huko Ufaransa.
Ni siku yenye kazi nyingi sana leo. Hebu tuambie kile unachokifanya wakati huu.
كسكس هنا في منطقة كوربيسان.
Kwa hiyo mnafunga kwa saa ngapi?
نصوم 18 ساعة في اليوم، والنهار طويل جدا والشمس حارة، فتكون اللسان شائح.
Allahu Akbar.
Vous êtes à l'aise ici en France. Qu'est-ce qui vous fait sentir à l'aise?
Mais j'ai des proches, j'ai des copains, je connais des personnes, j'en connais beaucoup, j'ai des copains, etc. Et c'est pour ça que je me sens beaucoup, beaucoup à l'aise.
Shambulio la Lyon walitaka kuhusisha mwezi wa Ramadhan na kile watu wanakiita itikadi kali ya Kiislamu.
ونحن نقضي رمضان ما كان فيه إلا الصيام والصلاة وأخلاق وطعام الفقير، وهذا شهر الإسلام وشهر رمضان.
Namna ndiyo hiyo Ramadhani huko Ufaransa. Na tuliuliza, tuliangalia ujumbe wako kupitia mtandao wetu, tuwauliza kuhusu uzoefu wako kutokana na Ramadhani. Abdallah Shabani Junior wa Entebbe, Uganda anasema uzoefu wangu ulikuwa tu kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kunisamehe madhambi na kuikubali fungo yangu ama saumu yangu. Yusuf Lule wa Kigoma yeye anasema mimi mwezi mzima nimekaribishwa kufuturu kwa rafiki yangu mpaka mwezi unaisha. Naye Hamadi Mringo wa Dar es Salaam anasema uzoefu wangu kila mwezi wa Ramadhani majirani wangu tumekuwa tunashiriki pamoja kwa futari, inavutia sana. Naam, na wengine mmetuma ujumbe kupitia Facebook na Twitter yangu. Pascal Chelsea Yanga Halisi anasema uzoefu wangu huu mwezi nimepata hasara sana katika biashara yangu, guest hazijai, nyama ya kitimoto haitoki tena. Da, malizeni tu kwa amani. Naam, naye Shafi Mahmud anasema hapa katika ndani ya mwezi huu mtukufu wengi wameacha ama wamepunguza maovu kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo inasaidia kwa njia moja au nyingine. Yeye Charuzi Vaneno naye akiwa huko Tanzania anasema uzoefu wangu ni kujaribu kutenda mazuri katika kipindi chote cha mfungo na hata baada ya mfungo wa Ramadhani. Yeye hapa nani mwingine, Isaiah Sambo akiwa Dodoma anasema uzoefu wangu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuona tabia tofauti na ukarimu walioonyesha kwa mfungo mzima, na zinaonyesha na watu wengi kwa kufungulia kila kitu ambako hoteli na gesti zinafurika kwa wenyeji kujiita wageni. Fadhili Abu hapa anasema inapendeza sana kwani ni mwezi wa kipekee. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter. Naam, tutazamie kidogo sasa na mtandao wetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video kama unavyoona hapo. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter pia unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC Kaira 2000 au @BBC Swahili. Naam, na hatimaye naomba kukuuliza swali wewe mtazamaji. Je, unafikaje kazini? Wengi tunalalamikia tatizo la msongamano wa magari na kila mtu najua ana njia yake ya kufika kazini, lakini labda hujawaza njia hii. Tazama hapo. Wafanyakazi huko Marekani waliamua kutumia njia hii kufanya safari zao kuelekea kazini kila siku. Si ajabu kwamba walioleta wazo hili walikuwa wafanyakazi wawili waliojichokea na hivyo kutafuta njia ya kujipa morali. Sasa imegeuka kuwa mtindo na watu kadhaa sasa wanatumia mto huu wa Boulder huko Colorado kuelekea kazini, baadhi yao wakiwa hata wamevalia suti zao. Yaani yale malalamiko yote ya msongamano Dar es Salaam ungekuwa umeyaepuka. Wazo hilo hapo, kazi kwenu watazamaji. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Umekuwa nami Kasim Kaira, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nawatakieni nyote usiku mwema. Alamsiki.